Na hatimaye bondia wa Kenya ambaye hajapoteza pambano lolote katika uzani wa lightweight Javan Buyu amesema ana imani kuwa atatetea taji lake la UBO Intercontinental Lightweight atakapomenyana na Ramadhan Eid wa Tanzania katika pambano kuu la makala ya pili ya SportPesa. Mashindano hayo yatafanyika kesho katika ukumbi wa Edge Convention jijini Nairobi, huku jumla ya mapigano 12 yakiandaliwa.
Buyu ambaye ana rekodi safi ya ushindi 7 ikiwamo 4 kwa njia ya mchujo amesema amejiandaa kwa kikamilifu kutetea taji lake na kuendeleza rekodi yake ya kutopoteza mapambano huku akilenga kutoa ubingwa wake wa tatu katika taaluma yake.
What's going to happen tomorrow? What I'll be promising you, it's a good fight, a good show, and the party will be done here in Kenya.
Mpinzani wake Ramadhan Eid wa Tanzania anaingia kwenye pambano hilo akiwa na rekodi ya ushindi 9 katika mapambano 10 na hajapoteza katika mapambano yake matano yaliyopita.
Ujumbe wangu kwa Javan, namwambia aje tu kesho, aje kukutana nacho stahili, unajua kuna kashazoea ile ndizi, so nakuja kukutana na gimbi, kazi anayo kesho.
Bondia wa Kenya ambaye anashikilia rekodi ya humu nchini pamoja na Afrika Mashariki, Javan ameelezea matumaini ya kuhifadhi taji yake wakati wa makala ya mwaka huu. Nikiripotia Darubini Michezo kutoka Nairobi, mimi ni Frederick.